Wa 20. Biblia inasema hivi, sura ya 3, pia kitu unachoniambia, kwa sababu Mungu anatumia wazo. Angalia Biblia inavyosema katika kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema hivi, sura ya 3, Efeso 3:20. Naomba tuweke pale, nataka uone neno fulani pale. Efeso sura ya 3:20, kama iko karibu naomba utuwekee pale. Efeso 3:20. Nataka uone huu mstari hapa. Efeso 3:20. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 na ule mstari wa 20. Angalia, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Sema tuyawazayo. Kwa nini Mungu anafanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo? Maana yake Mungu haishi tu kujibu maombi tunayoomba peke yake, anajibu na mawazo tunayowaza. Kwa nini? Kwa sababu kwa asilimia kubwa Mungu anatumia mawazo kutupeleka mahali alipotukusudia. Sasa ngoja nikupe mfano. Brother, tuwekee Mwanzo sura ya 11. Mwanzo 11 mstari wa 31 na wa 32. Mwanzo 11 mstari wa 31 na wa 32. Angalia. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Hebu wache tu kwanza huo mstari. Tera amekaa Uru ya Wakaldayo muda mrefu, anapata wazo la kuondoka Uru ya Wakaldayo kwenda Kanani. Anaamua kuibeba familia yake. Maana yake hakuishia tu kupata wazo peke yake, akaliweka lile wazo kwenye matendo. Ndio maana anasema wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo. Maana yake akaibeba familia yake kutoka Uru ya Wakaldayo waende wapi? Waende nchi ya Kanani. Kwa hiyo nisikilize, wazo la mzee Tera ni kutoka Uru ya Wakaldayo kwenda wapi? Kwenda Kanani. Kusudi la safari yake ni kutoka Uru ya Wakaldayo kufika wapi? Kufika Kanani. Lakini angalia ile sentensi pale, anasema wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Tupe mstari unaofuata. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Wache tu mstari hapo. Tera akafa wapi? Katika Harani. Kusudio la safari yake ni kutoka Uru ya Wakaldayo kwenda wapi? Kwenda Kanani. Na hii Biblia inatuambia walipofika Harani wakakaa hapo. Alafu nini kikatokea? Akakaa Harani mpaka akafa. Kwa hiyo anakufa wazo lake halijatimia. Anakufa hajafika kwenye lengo, hajafika kwenye kusudi. Na kutoka Uru ya Wakaldayo kwenda Kanani lilikuwa ni wazo la Mungu. Unasema mtu, utasema mtumishi umejuaje? Tupe mlango wa 12 mstari wa kwanza. Hili lilikuwa ni wazo la Mungu. Tupe mlango wa 12 mstari wa kwanza. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alionyeshwa nchi gani? Kanani. Tunaenda pamoja? Ndio nchi aliyoonyeshwa. Baba anasema wakatoka wote katika nchi ya Uru ya Wakaldayo waende wapi? Kanani. Tera anakufa akiwa Harani. Mungu anarudi kwa Ibrahim, anamrejeshia Ibrahim lile wazo ambalo aliliachilia kwa baba yake, kwamba toka hapa uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Hiyo nchi aliyoonyeshwa ni ipi? Ni Kanani. Kwa hiyo kusudi la Mungu juu ya familia ya mzee Tera ni kuishi Kanani, kwenda Kanani. Kwa nini anawatoa Uru ya Wakaldayo kwenda Kanani? Tupe mstari wa pili tuone sababu ya kuwatoa ni ipi. Tupe mstari wa pili, mlango wa 10 amesema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Sasa tujiulize swali, kwa nini Mungu alipomtokea Ibrahim pale Kanani akumwambia Ibrahim, okay, kwa sababu baba yako ameishia hapa, Kwa sababu yamkini baba yako alipokuwa hapa alinunua viwanja, alinunua mashamba, ameanzisha vitu mbalimbali hapa. Kaa hapa, alafu ukikaa hapa nitakufanya wewe kuwa taifa. Kwa nini asimwambie wewe tulia hapa nitakufanya taifa? Kwa nini amwambie toka kwanza? Kwa nini amwambie toka? Kwa sababu Uru ya Wakaldayo na Harani palikuwa hapajabeba utaifa wa kina Ibrahim. Kuna mahali maalum ambao pamebeba utaifa wao, na mahali palipobeba utaifa wao ni wapi? Ni Kanani. Tunaenda pamoja. Ndio maana anamwambia toka, alafu angalia anamwambia na kukubariki. Maana yake Harani kulikuwa kujabeba baraka zao. Palipokuwa pamebeba baraka yao ni wapi? Ni Kanani. Kwa hiyo wakiingia Kanani hawatavuja jasho kubarikiwa, watabarikiwa automatically kwa sababu ni nchi iliyobeba baraka zao. Hawatavuja jasho kubarikiwa, hawataombewa baraka, watabarikiwa automatically kwa sababu ni eneo lililobeba baraka zao. Angalia tena kitu kinachofuata, usiutoe mstari kwanza. Angalia neno linalofuata, turudishie mstari wa pili. Rudisha nyuma huo mstari wa pili. Na kulikuza jina lako. Maana yake Ibrahimu asipofika Kanani jina lake haliwezi kukua, hawezi kujulikana. Sasa unasikiliza, itakusaidia. Kuna watu wana vitu vikubwa sana lakini havionekani, majina yenu hayajulikani. Kwa nini? Hamko Kanani, mko Harani. Harani jina lako haliwezi kukua. Ni mpishi mzuri sana na ni msharika wa kanisa kuu. Tunaenda sawa? Na hakuna asiyejua kwamba wewe ni mpishi. Hata mwenyekiti wa malezi na uongozi wanafahamu ya kwamba wewe ni mpishi mzuri sana. Tunaenda sawa? Lakini cha kushangaza, haupewi hata tenda ya kupika pilau na wali kwenye sikukuu ya Mikaeli na watoto. Analetwa mtu kutoka nje na wewe uko hapa. Alafu ikitokea namna hiyo unaanza kugombana na mchungaji, unaanza kugombana na mwenyekiti wa malezi. Unaweza ukakaa mahali kile kitu ulicho nacho kisionekane. Kwa nini? Hauko kwenye eneo sahihi. Hauko kwenye eneo sahihi. Angalia kitu kingine anamwambia, nawe uwe baraka. Maana yake ukishafika hapo automatically utakuwa baraka tu. Kila utakapokanyaga wewe ni baraka. Kila atakayekuona unakuwa baraka kwake. Nini kimewazuia? Tupe Yoshua 24 tumalizie hapo. Nini kilichomzuia mzee Tera Kana, kilichomzuia Harani? Tupe Yoshua 24 mstari wa 2 na wa 3. Nini kiliwazuia? Kilimzuia mzee Tera? Anasema Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake na Ibrahim, naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Sema wakaitumikia miungu mingine. Sasa unisikilize, itakusaidia. Shetani hakumzuia mzee Tera kulitekeleza wazo alilopewa na Mungu. Shetani hakumzuia mzee Tera kuanza safari ya kuelekea mahali ambako Mungu anampeleka. Shetani alichofanya, alitangulia mbele yake kwenda kukaa Harani kuhakikisha huyu ndugu havuki hapa kuingia Kanani, pamoja na kwamba wazo analo, pamoja na kwamba ameanza kulitekeleza wazo. Kwa hiyo nakaa hapa kuhakikisha afanyaje? Havuki. Kwa hiyo shetani akatangulia pale Harani. Alipofika Harani akatengeneza mazingira, hawa ndugu akifika hapa waanze kwenda kwa waganga, waanze kuitumikia miungu mingine. Kwa hiyo ile miungu mingine ikawakamatia pale mpaka mzee Tera akafa akiwa pale. Pamoja na kwamba wazo analo, pamoja na kwamba alishaanza kutekeleza wazo, ile kwamba Mungu anakuonyesha mahali unakoenda haimaanishi utafika kwa urahisi. Shetani anaweza asikuzuie kuanza, lakini akaenda kukaa njiani kuhakikisha hauvuki, kwa sababu anajua ukishavuka na kuingia Kanani umebarikiwa, utakuwa taifa, jina lako litakuwa. Kwa hiyo shetani hataki uingie hapo mahali ambako utakuwa mwanga, mahali ambako utakuwa nuru, mahali ambako kuna asali na maziwa. Ndicho anachofanya. Tunaenda pamoja, tunaenda sawa, watu wa Mungu, tunaenda sawa. Unisikilize, wakati Mungu anasemesha hichi kitu, Nikajiuliza, inawezekana pale Umasaini nilikozaliwa siko nilikotakiwa nizaliwe. Inawezekana babu yangu alichoka au alizuiwa pale. Kwa hiyo akajikuta na yeye anazaliwa pale, baba anazaliwa pale, na sisi tunafanyaje? Lakini kiukweli siko tulipokusudiwa. Hapo Ndronga, yawezekana babu yako alichoka. Kwa hiyo amekaa hapo au Machame, na wewe ukazaliwa hapo, akazaliwa na wewe ukazaa na watoto hapo. Kwetu Machame, inawezekana alichoka, ni Harani. Kuna watu mmekaa kwenu miaka na miaka hamkusogea, ulipotoka kwenu. Simama tuombe. Tutaendelea mchana. Kukaribisha mchana. Tutaendelea mchana na hii hoja tutaimalizia, alafu tutakuwa na maombi ya kina. Shika sadaka yako. Mchana karibu saa 6.